Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na
Basi niwe natoka na wewe asubuhi tu tunazunguka wote, angalau ujue hata ninachokifanya.
Sitaki kujua hilo Kegan, ila mimi na wewe basi.
Kamanda mwenzangu yule kama kawaida yake tu. Kesho. Kwa hiyo mguu
Kaniambia kila kitu. Kila kitu ulichofanya.
Nimefanya nini mimi?
Kwamba wewe ndio ulimtoa mimba Brenda. Utapata wapi mtu anayekupenda kama mimi? Mbona mimi ni mwazi kwako? Diana nakuuliza, mbona mimi ni mwazi kwako? Unakuja unajifanya una get upset kwa vitu kama hivi kweli? Naenda huko nahangaika ili niweze kuhakikisha kwamba mpo salama.
Hizo nimemaliza.
At the same time tena nahangaika ili muweze kula. Bado unanifanyia mambo ya ajabu, mambo ambayo hayaeleweki.
Kwa hiyo hicho ndo umekibeba huko umetoka nacho, kwa vile umechelewa kurudi nyumbani unakuja kuniletea mimi ili mimi ni makosa rudi upande wangu, si ndio?
Diana, jiulize mimi ni mwanaume wa aina gani? Tangu nimekuchukua hospitali ndo haya maneno aliniambia. Naishi na wewe na kuangalia tu kwamba inaweza ikafika hatua ukajisikia hata vibaya ukasema ngoja nimwambie mume wangu ili niwe na fresh start, ila hamna.
Kwa hiyo ulitaka kuzaa na Brenda?
Serious.
Ah, nakuuliza wewe ulitaka kuzaa na Brenda kwa sababu gani? Kama ulikuwa hutaki kuzaa na Brenda, hata hilo lilotokea kwa mimi upande mwingine nilishukuru Mungu kwa sababu sihusiki na hilo jambo, lakini lilipotokea Mungu mwenyewe alijua ni jinsi gani alikuwa ananyanyasa na ndoa yangu. Na ndio maana Mungu akampa mtihani waliompa. Mimi sihusiki na chochote.
Mimba yake, kiumbe alichokuwa amekibeba tumboni hakihusiki na migogoro yetu. Na kile kiumbe tulishakubaliana tutakitake care.
Kwa mimi
Anyway, sipo kwa ajili ya malumbano. Nimesema nikujuze tu ujue kwamba ninajua. Na despite all that sijakufanya chochote na kuangalia tu ifike hatua uone kwamba ni swala baya hilo ulilofanya, lakini huoni.
sijafanya hilo swala, sijafanya hisa, na utanisikiliza kwa sababu sijafanya.
Kigan. Nipo pale pale nilipokuambia. Njoo kwa nyuma hapo utanikuta. Umeshafika hapo? Okay, poa, utanikuta nyuma hapo njoo.
Mkuu wa kitengo,
Niambie.
leta maneno.
Shwari, mambo vipi?
Safi, naona uko maeneo yako.
Kama kawaida.
Vipi, mbona simu unabadilisha badilisha kulikoni?
Ah, wewe si unajua mwenyewe.
Napiga namba zako sikupati.
Zile simu tayari nimeziweka pembeni.
Eh?
Hapa sasa hizi na namba mpya.
Nina habari mpya.
Nimepata leo hii, ehe.
Kazi inakwenda vizuri. Mipango inakwenda vizuri na nimejitahidi angalau nisiwe na kuangusha angusha kama ulivyo ambavyo ulikuwa unasema bwana, bwana unalegalega.
Yaani kifupi hivyo ndio, yaani mimi napenda hivyo.
Eh? Unaona eh?
Umeelewa? Na kabla hujaniambia mimi information ninazo.
Wacha bwana.
Nimepata information zote kuhusu wewe toka ulipoanza mpaka umemaliza. Umeelewa?
Sawa.
Sasa
Nini kifanyike sasa kwa sababu unaona karibia bingo lina tukaribia karibia hivi kidogo, unajua eh?
kikubwa zaidi ni kujipanga. Sawa? Tusifanye mambo kwa kurupuka.
Sawa.
Nafikiri tutoe time kidogo. Sawa? Ila na uhakika mpaka hatua uliofikia kila kitu kitakuwa sawa.
Naam, sasa cha msingi hapa ni wewe tu kusema kwamba shughuli ianze rasmi lini. Tuanze siku gani, kwa sababu tukiipa muda mrefu sana inaweza ikatukosti kidogo. Si unajua tena mambo haya tunatakiwa inapofikia pazuri basi hapo hapo tumalize.
Vipi?
Shida ni nini? Hivi si nishakwambia usije nyumbani lakini. Unanitafuta shida gani? Last time umekuja hapa, kakaangu amemind no. Na nishakwambia kakaangu hataki kuona mwanaume yoyote. Yaani unajua yoyote. Hata siku hiyo unashangaa tu amekustai kivipi. Kwa nini unataka kuniletea shida? Na nimeshakwambia kwamba usije.
Sharon, sikiliza. Sawa. Mimi ukiona ninakuja hapa sio kwamba ninakuja tu kwa sababu nataka kukuharibia kitu chochote.
Ila
Sawa. Nakuja kwa sababu mimi ninakupenda, sawa? Nakuja kwa sababu ninakufeel ndani ya moyo wangu.
hata mimi nakupenda na hilo inatakiwa uelewe. Haya, okay, kwa mfano sasa hivi kakaangu anakukuta hapo, unadhani nasema nini?
Kwani saizi amekuja?
Ah, ndio nasemea kwa mfano. Kwa nini tusionane tu huko nje tukamalizana mambo yetu huko? Kwa nini mpaka nyumbani?
Upatikani kwenye simu.
Sipatikani kwa sababu hufuati nilichosema. Nilikwambia simu usinipigie usiku. Umeshawahi kunipigia mchana basi nisipokee.
Kiukweli siwezi kukudanganya. Mimi navumilia, moyo wangu unashindwa.
Endelea kuvumilia kwa sababu kipindi ambacho tumekipita na tulichobakiza ni kidogo sana. Sana. Robin, vumilia.
Najua ni kidogo, lakini kama wewe unaweza kuvumilia, mimi ninashindwa. Huwezi amini.
Yaani kwa sababu mimi kwa kweli sikufichi tu, yaani ngoja tu nikwambie ukweli. Unaniboa.
I'm very sorry. I'm sorry, I'm real, real sorry.
Nakuomba, yaani nakuomba usikanyage nyumbani please.
Sikiliza. Come on, come on, please. Japo hata mkono wako.
Asante.
No, it's not like that, my dear. Sikia.
Robin, please call me.
Basi washa simu basi. Sawa?
Haya poa, nawasha nipigie.
Sawa.
Take care. I love you.
Au sio mkuu?
Naelewa hayo yote unaozungumza, lakini kila kitu kinakwenda kwa hesabu. Utakapoandika 2 jumlisha 2 unatakiwa upate 4, na ukiulizwa 4 imetoka wapi, lazima uonyeshe njia. Kwa hiyo hata hivi tunavyotaka kufanya, umepiga hatua kubwa sana na kupongeza. Kwa hiyo kutokana na haya yote ambayo umeyaleta kwangu, nataka siku ambayo tunataka kukamilisha isitokee kitu kingine chochote ambacho kitafanya sisi tufeli.
Hilo nakuhakikishia kwamba haliwezi kujitokeza.
Sawa? Kuna cha zaidi?
Basi haina tatizo. Hakuna zaidi, naona nakula bata kidogo.
Hapana, niko tu pumzi. Unajua kuna muda mwingine unatafuta sehemu upate upepo kidogo.
Una delete file kidogo.
Hapa nimekaa peke yangu najaribu kutengeneza akili nyingine mpya.
Ya, basi haina shida.
Sawa?
Kuna ile fungu kidogo nilikwambia, sijui
Wewe nenda nyumbani kwako utakuta tayari nimeshaleta muda.
Asante mkuu.
Au vipi?
Pamoja sana.
Poa.
Poa.
Shwari.
Sikilizeni nyinyi watoto. Huyu Auntie Linda huyu ameniudhi sana. Amenikera sana. Mimi nataka aondoke.
Aondoke?
Ndiyo, namfukuza. Namfukuza, sitaki, ameniudhi sana.
Sasa baba Auntie Linda akafanya nini kusema ukweli eti?
Najua alichokifanya, mimi najua kosa aliyonikosea. Lakini hana shukurani. Eh?
Sasa utuambie basi baba.
Nasema hana shukurani. Mema yote ambayo nimemfanyia hapa, lakini bado ananiletea maudhi.
Mwache tu abaki baba. Da.
Hawezi kubaki. Nasema hivi, hawezi kubaki. Nenda kamwite.
Baba.
Nenda kamwite, anakwambia. Wewe nenda kamwite.
Sasa baba umsamehe.
Sasa nyinyi mnamng'ang'ania kwa nini mnamng'ang'ania kiasi hicho?
Baba, unajua katika watu wakarimu ni Auntie Linda.
Kwa hiyo ndio mnamtetea kwa sababu hiyo? Ana ukarimu gani?
Baba, mbona anatupenda tu?
Sasa kama angekuwa na ukarimu mbona mimi asinifanyie ukarimu?
Baby. I got a new surprise. Yaani na bonge moja la surprise.
Nini bwana? Ah.
Baby, amekupanda tayari. Kulikoni sasa?
Sumbua mtu asikae anapumzika, umefika sasa ushaanza kunigusagusa kichwani tena.
Baba, dili zimegoma au imekuwaje?
Hivi wewe huwezi kukaa ukakaa kimya tu? Yaani ukakaa kimya kabisa ukaacha wenzako ukakaa wakapumzika, huwezi?
Sasa ushaanza na masiara yako huko.
Nini bwana? Niache bwana mimi nikapumzike ndani bwana. Yaani ukaa, yaani wewe yaani mfika hapa mnakaa tu unaanza kugusa gusa wenzio. Ah. Mambo mengine kuna muda tunaacha tupumzike bwana.
Njoo. Mkukila njoo. Kuna nini kinaendelea humu ndani?
Mimi sijui chochote kinachoendelea.
Hujui chochote kati nimekukuta kakako yuko hivi? Kinaendelea nini?
Hapa nikuulize wewe ambaye ulikuwa uko naye hapa, mimi muda mwingi niko kule, sijui chochote.
Mimi si ndo narudi sasa hivi.
Basi mimi sijui, hebu ongea naye vizuri mwenyewe atakufahamisha.
Mkukila, tunaanza kupandana kichwani, si ndo manake? Kilichotokea siku ile sio kwamba kinaendelea humu ndani, na nilikwambia sihitaji dharau. Unataka kuishi humu ndani utaki?
Lakini mimi pia si mwanaume jamani.
Kama nani?
Unibidi unipe heshima yangu kama mwanaume.
Akati wewe yani wewe nani yani humu ndani mimi nikupe heshima?
Mwanaume kabisa.
Tuheshimiane. Unahitaji kuishi humu ndani au utaki?
Basi ameisha.
Mwenda wazimu mmoja wa kiume. Sasa endelea.
Kuna mwanaume na mwanaume kabisa. Mimi si mwanaume kabisa. Nitarejea.
Sasa baba unaenda kazini lakini unachelewa kurudi, basi umsamehe tu. Samehe baba Antilita. Ah, baba, hapo unacheka bana. Hapo unacheka bana.
Basi basi, nimemsamehe basi. Basi hebu kaeni, kaeni, kaeni. Haya, nimemsamehe.
Mbona unacheka sasa?
Sasa mnatakaje?
Sisi tuna hasira afu unanifanya.
Basi sasa sikilizeni basi, mimi nilikuwa nawatania tu. Umesikia?
Afu baba unajua unanipatia pressure zisizohitajika.
Nilikuwa nawatania. Mimi nauliza kitu kimoja. Kwa hiyo mnamuonaje?
Nzuri. Nzuri. Anaweza kukaa na sisi. Anapenda watoto.
Sasa mimi nataka awe mama yenu. Nataka nimuoe kabisa awe mke wangu.
Mama yetu.
Mmefurahi? Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnampenda.
Hivi Hisani baba, tunaishije humu ndani lakini? Haya maisha ndo ambayo umeyachagua kweli ndani tuendelee kuishi hivi na matatizo yote tuliokuwa nayo? Mume wangu, najua nimekukosea. Leo siku ya ngapi Hisani na kazi tu ya kukuomba samahani jamani. Kila kitu ambacho mimi nafanya, nafanya kwa sababu ya familia yangu. Sikupenda mimi kwenda kumfanyia Brenda hicho nilichomfanyia, lakini nilikuwa naona ndoa yangu inapotea. Ndoa yangu ambayo nimeipatia shida kuipata, nilikuwa naiona kwamba inateketea. Hebu jiweke kwenye nafasi yangu mimi, ungefanyaje? Kwa jinsi Brenda alivyokuwa ananifanyia. Sio kwamba sawa, najua nilichofanya ni kibaya, na ndio maana naomba samahani.
Diana na Isa tuelewane. Tunaishi maisha ya kushirikiana. Ndio maana ikitokea kuna jambo unanieleza, tunajua nini cha kufanya. Huwezi kujichukulia mambo mkononi, uende ukaamua ukafanye vitu ambavyo umeamua kufanya. Alafu beta yetu usiniambie chochote mpaka sasa hivi.
Sasa nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako, nisamehe. Sirudii tena. Nimefanya vile kwa sababu tu ya ndoa yangu na sitaki kukupoteza mume wangu. Nilikuwa najua kama nafanya makosa.
Lakini mimi nakujua mume wangu, hata ningekushirikisha usingefanya chochote, ila sitaki kuongea hayo, ndio maana nakuomba samahani mume wangu, nisamehe. Mimi ninachotaka ni amani tu ya familia yangu mume wangu, ndio hicho tunachokiomba. Matatizo yote haya tuliokuwa nayo mume wangu, tena tuanze kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe kweli, afu mbele ya mtoto jamani. Nisamehe mume wangu, nakuomba. Sirudii tena mimi. Na sikufanya kwa nia mbaya, ila tu nilikuwa na nusuru ndoa yangu. Nisamehe. Sirudii tena mume wangu. Nakuomba nisamehe. Mimi nahitaji amani tu ya nyumba yangu. Kila chochote ambacho huwa nafanya, nafanya kwa familia yangu. Nisamehe mume wangu. Nakuomba.
Ilikuwa nzuri. Si unajua MC nilikuwa mwenyewe ndugu yangu. Yani harusi ilikuwa nzuri, imependeza mpaka mwenyewe yani nimeenjoy kwa kweli. Yani namaliza tu pale harusi nimepata ofa harusi 5. Yani watu wamependeza vile jinsi nilivyosherehesha ile shughuli pale. Haya mami. Haya, kazi njema. Okay. Karen. Karen. Karen.
Niambie mama.
Hebu ngoja nikuonyeshe. Hebu angalia hii, angalia hii. Shika angalia.
Unanitisha?
Angalia.
Karibu. Vipi? Karibu. Karibu kae. Namna gani?
Salama.
Nimekuletea mgeni.
Sasa Ndindindi, kama nilivyokuambia, sisi kuna matatizo yametokea. Kwa hiyo nyumba nzima tunaondoka. Tukaona wewe huwezi kukaa mwenyewe katika hili jumba zima, si ndio? Wewe usije ukajisikia vibaya. Kwa hiyo utakwenda nyumbani, alafu sisi tukirudi tutakupigia simu. Sawa mama?
Karibu.
Huyu anaitwa Ndindindi. Na Ndindindi huyu ni Linda, ndio mama mwenye nyumba mke wako. Ndio tutakuwa tunamsaidia kazi. Namna gani? Mbona Ndindindi? Hujafurahia kufika hapa? Jisikie kwa nyumbani. Na umefurahia? Basi mtazoeana. Tunajua kwa sababu nyewe wageni lazima lakini mtakuja kuzoeana.
Karibu.
Irene, dada wa kazi nimemleta, umemwona?
Beba baba. Ndio.
Umempenda?
Mtashirikiana, mtakuwa naye vizuri. Mpe ushirikiano. Wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Na mtoto mwingine wa kiume hayupo, anacheza nje. Utamuona tu, lakini anaitwa Gabriel. Mchangamshi sana. Najua mtaelewana. Si ndio? Karibishe basi, mchukue begi, mpeleke ndani, mpeleke ndani. Vipi?
Ah, safi.
Unamwonaje msichana?
Ndo kwanza amefika.
Naamini mtashirikiana vizuri. Maana nani Yopa Yopa aliniambia kwamba ni msichana mzuri sana. Msichana mzuri, ana bidii ya kazi, ana heshima na adabu. Unajua hawezi akaletea mtu ambaye wa ovyo ovyo, lazima ataletea mtu ambaye ni mfanya kazi vizuri.
Ah, sawa.
Kwa hiyo pia naamini mtashirikiana. Si ndio?
Kwa hiyo sasa ikawaje?
Naweza nikasema kwa asilimia fulani kuna progress. Sema najisikia vibaya sana. Kwa asilimia fulani mambo yameenda vizuri. Nimefanikiwa kuuza ile supermarket, nimemalizana na yule jamaa, details zote, pesa zote ameshaweka kwenye akaunti ya benki. Na baadhi ya zile pesa nimeweza kwenda kupunguza lile deni. So maana ndio tulichokuwa tunahitaji kuweza kuuza, si ndio? Zile investment nilizozifanya, alafu sasa hivi inabidi tuanze tena kuuza hivi vitu, sio vizuri kabisa.
Yaani kitu ambacho unatakiwa ujifunze mume wangu ni kwamba unawekeza kitu ili kikusaidie. Halafu bado kuna shule. Kwa hiyo ni sawa, inaweza ikawa inauma kwamba umepunguza kitu chako kimoja ambacho kilikuwa kinakuingizia pesa, lakini bado tujapoteza kiasi hicho, na isitoshe ni kwamba pesa yenyewe umeichukua umeenda kusawazisha na mengine. Mimi sioni bado kama ni kosa. Unakumbuka slogan ambayo tumejiwekea kwamba kwenye maisha yetu sisi huwa hatukatagi tamaa, na changamoto yoyote inayokuja mbele yetu huwa tunaikabili kisha tunasonga mbele.
Hivi Karen, hii sio laana hii? Huyu sio mtu na dada yake huyu?
Mama, hii sura
sio sura. Hebu angalia hawa kina nani? Hujawaona ina maana?
Mama, aibu.
Umeona eh? Umeona kwamba yani Mungu anavyoweza kumfezesha mja wake? Unaona spidi za watu? Unaona ramani inayokuja baada ya hapo? Unaona unachokitafuta kwangu mimi?
Kakutumia nani?
Yaani naongea na simu nasikia inaingia nani clip imeingia ndani. Na imetuma moja kwa moja na yeye mwenyewe kutoka kwenye simu yake, sio kama kanitumia mtu mwingine. Yote hii ni kazi ya Mungu, yani kunionyesha kwamba watu si watu wazuri. Yaani hii ni fedheha kwao. Kwa hiyo hii vita ninayopigwa nayo mimi ni kwamba hawa watu wanaandaa maisha ya kwao. Unajua wanaweza kuniua watu mimi. Yaani kwa hii video ni kwamba hawa wanaweza kufanya mpango hata kuniua mimi.
Sasa mama, tusifumbie macho. Tuna ushahidi. Mguu wako mguu wangu, twende.
Wapi?
Tumfate.
Aha. Ukishatuma kama hivi, simu yako inakuonyesha kwamba ile message umempelekea nani au ile video umempelekea nani.
Kwa hiyo anajua.
Wale sio hapa kama msikitini au kanisani. Sasa siku ataketia mtu mguu hapa, mimi wala siongei nao. Hii video ndio wataongea nao wao.
Lakini sahau swala la kuachana na Robin.
Unajidanganya. This time around tunaachana.
Kuna madhambi mengi tu ambayo unayafanya, mengine naona mbele ya macho yangu hivi.
Mukila yapi bana?
Iwe iwavyo, kazi utafanya.
Kazi ipi labda? Kwenda kutoa siri mahakamani au?